Okay, hello. Allow me to say for you and a very, very big good morning. I hope that you are doing good wherever you are. Mungu amekulinda, amekuhifadhi, amekupatia afya njema, afueni bora. You can still breathe in and out without no any complication or complicated things that may be there in your hearts. I hope that Mungu ameshughulikia. Karibu sana mara nyingine tunapotembea pamoja nawe, mkufunzi wa habari njema Apostle Dennis, niite Preacher Doo. Basi nakukaribisha moja kwa moja ili tuweze kuambatana pamoja nawe katika mafunzo yetu how to pray part 2. Wherever you are, salimia jirani yako, mwambie Yesu anampenda. Yesu anampenda. Mwambie Yesu anakupenda. Ndio maana alitoa uhai wake, alitoa uhai wake ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. So hebu muulize kama Yesu anakupenda, je, wewe unampenda? Na kama unampenda basi unapaswa kumsikiliza, because alisema kwamba kama unanipenda, keep my command. So if you love God, you must keep the command of God. Usikuwe mtu wa mapenzi wa mdomo, mtu wa mapenzi wa mdomo mwenye atunzi zile maagizo ama agano la Mungu. Ni mtu ambao ni bure, fake believer and fake person who is trying to say that he love God. So ukipenda Yesu Kristo, basi kuna kitu atakacho kupatia. Na ni kitu gani hichi? Eternal life, uzima wa milele. That is what we are fighting for, and that is what we believe that God is going to give us. God is going to protect us until atufikishe in the eternal life, na atupatie pia spiritually blessing, physically blessing, the things that may be disturbing our heart, disturbing our mind. How are we going to receive this? How this thing is going to happen? The first, seek first the kingdom of God and his righteousness. Na hizo mambo zote ambazo zimebaki, Bwana anakuambia nitakuzidishia. Bwana, tunakushukuru kwa fursa na muda hii ambao umetuandalia. Neema yako itusaidie kuelewa kila kitu ambacho umeandaa katika meza hii. Utukufu wako na fadhili zako itujalie kujua mapenzi yako na kutenda. In the mighty name of Lord Jesus Christ we pray and we believe. Amen. God bless you. In the last time, mahali ambapo tulipowachia mafunzo yetu is where word say utupe riziki yetu ya kila siku. This is how to pray part 2. So utupe riziki yetu ya kila siku, na tulipata kujua riziki is the word of God. Riziki is the daily word ambayo inaweza kutunza roho yako ikuwe imeshiba kila wakati, usikuwe mtu wa kupoteswa, kupelekwa huku na huku kwa sababu hauna ufahamu. Already mtu akishiba hahitaji chakula. Mi huona wakati mwingine kama nimekula mlo, nimeshiba, niko sawa, huwa sishughuliki na vitu mingi, sijui mara juisi iko hapa, mara soda iko hapa, mara sijui kuna kinywaji kingine fulani kiko mahali pale, sijui wote. Hizo huwa sishughuliki nazo sana because kama nilikwisha pata pengine glasi yangu kamoja au nusu wakati ambapo nilipokuwa katika burudani yangu ya mlo, basi hakuna haja ya kujisumbua mara nyingi kwa sababu ya kurudi tena kutafuta, manake umekwisha shiba. So ukisha shiba, we sio mtu mwenye unaenda kupoteswa na watu wanaokuja with the false doctrine or false teaching, wakikwambia kwamba sijui huu mara fanya hii ndio ubarikiwe. Already utakuwa uko na daily bread. Today we are continue in the book of Psalms chapter, not Psalm, Matthew chapter 6 in verse 12. Matthew chapter 6 verse 12. What say? Utusamee deni zetu kama sisi nasi tulivyokwisha kuwasamea wadeni wetu. Tusamee deni zetu kama vile nasi tulivyokwisha kuwasamea wadeni wetu. So Mungu anapenda mtu ambao ako na forgiveness.
Mungu hapendi mtu ambao ana forgiveness. Mungu anatembea na mtu ambao ako na heart ya forgiveness, sio heart ya kulipisha kisasi. Unajua tunaishi different people, watu ambao pengine fulani alikukosea na kwa sababu alikukosea unasema na mimi atanijua, na mimi ata ah, ah. Word say utusamee deni zetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tulivyokwisha kuwasamea wadeni wetu. In other word, utusamee makosa yetu kama vile nasi tumewasamea wale waliotukosea. Tunaamini ya kwamba kuna watu wengi ambao wametukosea na wameenda against what we love, against things that we like, so therefore we think we believe that they wrong us, wametufanyia makosa, na katika hiyo tunatafuta mara nyingi unapata kwamba people look the way watu wanatafuta njia ya kulipisha kisasi, anasema yule alinikosea na mimi nikimpata nitamwonyesha hii. Wacha nikuambie, yes, wewe utampata, utamwonyesha hiyo. Umekataa kusamea, unafikiria kwamba wewe ndio uko msafi kabisa, unafikiria kwamba mimi niko shwari, mimi sina kosa. Unasahau hata wewe kuna mtu ulikosea. Kama hamna mtu Mungu ulimkosea mahali, pengine umekuwa thief katika the kingdom of God, umekuwa mtu ambao hujui kutoa shukrani zako, umekuwa mtu ambao hujui kutoa 10% zako, au umekuwa mtu ambao hujui kutoa sadaka zako, saka zako. So wewe unafikiria kwamba Mungu anakuangalianga vitu zako zinaenda sawa sometime, na unaona kana kwamba wewe uko tu sawa, hakuna kitu ambacho kinaharibika. Unafikiria kwamba wewe ndio uko sawa, yule ndiye amefanya makosa sana kwa sababu amekurong. Na basi katika hiyo unatafuta any way, any means kwa ajili ya kudeal na yeye, kwa ajili ya kumwangusha, kwa ajili ya kumwambia who you are. I want to show him, I want to show her who am I, mimi ni nani, atanijua. Mungu atembei na watu kama hao, watu wa kusema kwamba mara sijui atanijua, atanitambua, atanielewa, atajua who am I, atajua mimi ni nani. Anasema utusamehe. Kwa hivyo ukiomba ili ombi, ukwange ukijua kwamba na wewe pia kuwa mtu wa kuachilia kabisa, usikuwe mtu wa kulipisha kisasi. Kisasi iko na Bwana na amesema yeye atalipisha kisasi. Hatawacha mtu yoyote aliyekukosea, hatawacha mtu yoyote mwenye ameenda against you kukuwa na amani kama umemkabidhi. Word say, vita hizi sio zangu, bali vita ni za Bwana. Mbona usiwache vita upiganiwe? Mbona unataka kujipigania we mwenyewe? Maandiko inasema kama pengine unataka kujipigania mwenyewe, basi naye atakuacha ili we pia uweze atakuacha ili ujipiganie mwenyewe. Yeye atakaa kando na wewe ujipiganie wewe mwenyewe, na ukijipigania wewe mwenyewe directly you are going to lose the battle. Wana wa Israeli wakati ambapo walikuwa wanaenda vita au wenyewe without asking God, they fall in the hand of their enemy. So you are going to fall. Hiyo ni kitu ambacho kiko. So omba Mungu akusaidie. So amesema utusamee deni zetu, tusikuwe watu wa kubeba makosa. This prayer can touch God's heart. Huyu ndugu, huyu dada, huyu mama, kuna watu wenye wanaombanga na wakiwa wanaomba, yes, anaomba vitu mingi, na kama vile tulipoanza pale mwanzo, maandiko inasema tusijionyeshe kwa watu. Wanaomba vitu mingi na bado roho yao imebeba mizigo mingi, imebeba mtu fulani alinikosea, fulani alinikosea. Usikuwe mtu wa kubeba makosa za watu. Fulani mwenye alikukosea, you continue with your job, continue with your work, continue with what you are doing. Pray God is faithful Father. So you will know him, you will understand him. Let us go in the book of Matthew chapter 18. Matthew chapter 18, verse Matthew chapter 18, verse 21. Matthew 18, 21. Imetupeleka mpaka 35. Yes, Matthew chapter 18 verse 21. And therefore what say? Ndipo Petro Akamjia Yesu na kumuuliza, "Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Je, hata mara saba?" Question mark. Yesu akamjibu, verse 30, verse 22, Yesu akamjibu, "Sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70." Usikuambie hata mara saba tu, wewe usamehe mara saba tu, lakini kuwa mtu wa kusamehe mara saba 70. Huyu alinikosea, mi naendelea kuforgive, naendelea kuforgive. Huwezi fika mara this 410 kama bado mtu hajagundua makosa yake, hajagundua kwamba nimefanya makosa. Huwezi, hauwezi. Lakini wakati uko na Mungu, wakati unamwelewa Mungu, wakati unamtambua Mungu, Mungu ako tayari kuambatana, kutembea na wewe, kwa sababu wewe ni mtu unayemwelewa. So ameongea mahali hapo na kusema jambo moja, samea mara saba 70. Peter alikuwa amesema nimesamea mara saba, lakini Yesu anasema sio mara saba tu, samea mara saba 70. So tunaambiwa utusamee deni, utusamee makosa. Na wewe pia kuwa ready kusamea makosa, kwa sababu wakati unaomba Baba yako aliye juu mbinguni ili akusamee, na wewe pia kumbuka kuna watu ambao umekosea na Mungu anajua, na kuna watu ambao umekosea, kuna watu ambao wamekukosea, na wale ambao wamekukosea, wakati unaomba usamehewe, naye pia anaona kuna watu ambao wamekukosea, nawe pia unawasamea, basi itakuwa kazi rahisi, manake mnafanya fair game with God. Glory be to God. So he says in verse 23, kwa hiyo ufalme wa mbinguni wacha tusome 35. Hivyo ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowafanyia kila mmoja wenu akiwa atamsamehe ndugu yake kutoka moyoni mwake. Hivyo ndivyo Baba yetu wa mbinguni atamsamehe. Wacha tusonge nyuma kidogo, mstari wa 29. Yule mtumishi mwenzake akapiga magoti, akamsihi akisema, "Naomba uvumilie nami nitakulipa deni lako lote." Lakini yeye hakuvumilia. So the important thing, tuwe watu wa kusamea. Ukiwa mtu wa kusamea, nafikiria kwamba Mwenyezi Mungu naye atakuiwia, atakusamea dhambi na makosa ile ambao unaotenda. Glory be to God, kwa sababu Mungu ni mwaminifu katika mambo yote tunaofanya. So unaweza soma Matthew chapter 20, 18, 21 up to 35 ukitaka kuelewa vizuri jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unavyotaka tuweze kukua. Anaamini ya kwamba itakupatia light ya kujua jinsi unapaswa kufanya vitu ili uweze kumfurahisha Mwenyezi Mungu katika sala zako. What say as we continue, tunaposonga mbele mstari wa 13, Matthew chapter 6 and verse 13 ambalo ndilo la mwisho, Matthew chapter 13, 6 verse 13. What say? Usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka kwa yule mwovu. Usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka kwa yule mwovu. So kuna mwovu, usitutie katika majaribu. Majaribu kama gani? Umejua kuna vitu mingi ambazo saitani anakuja kuleta jaribu. Excuse me. Mwovu Ibilisi anakuja kuleta jaribu. Na anapokuja kuleta jaribu, anakujaribu katika njia, pengine huyu anaweza mwacha Mungu kwa sababu hana pesa. Huyu anaweza mwacha Mungu kwa sababu hana chakula. Huyu anaweza mwacha Mungu kwa sababu hana vitu, excuse me, vitu ambazo anahitaji. So utapata vita inakupiga, utapata vita kubwa kwa sababu umeletewa majaribu. When he says usitutie majaribuni, usitutie majaribuni. Tuwaomba ombi ili tusije tukaingia majaribuni. Tusije tukawacha Mungu kwa sababu ya vitu tudogo tudogo ambazo tunahitaji. Na basi pia tutapata kuelewa that word ambayo amesema usitutie majaribu. Nataka kujua majaribu ni akina majaribu kama gani ambazo tunaomba ili tusiingizwe katika hizo majaribio. Usitutie majaribuni bali tuokoe kutoka kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na hata na utukufu hata milele. Amina. This is Lord Prayer ambayo anasema kwamba tukiomba ili ombi tutakuwa tumegusa nafsi na moyo wa Mungu. Tutakuwa tumefanya mambo ambayo Mungu ametuagiza tuyafanye. Hatutakuwa tunafanya mapenzi yetu, tutakuwa tumefanya mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. So as we continue, let us check in the book of James chapter 1 verse 13. James chapter 1 verse 13 for us to understand so very well. James chapter 1 verse 13. James 1:13. The Bible says there, James chapter 1 verse 13, neno inasema hivi: mtu anapojaribiwa asiseme ninamjaribu, ninajaribiwa na Mungu. Niwie radhi. Tarudia. Mtu anapojaribiwa asiseme ninajaribiwa na Mungu, kwa maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye amjaribu mtu yoyote. Mtu anapojaribiwa asiseme ni Mungu ananijaribu. Mungu ametuweka katika hali ya utulivu. Mungu ametuweka katika hali ya kutafuta uso wake. Mungu ametuweka katika njia, alitupatia mwelekeo. Kama vile ambavyo alivyoambia Adam pale mwanzo, akamwambia Adam, wewe fanya hivi nisikilize. Lakini wakati Saitani aliposhuka na neno zake za uongo, wakati Saitani aliposhuka na maneno ambazo hasina maana, basi Adam akaanguka katika mkono wa mwovu Ibilisi na akasikiliza udanganyifu wake. Adam hawezi sema kwamba Mungu ndiye alimjaribu, lakini aliangia katika majaribu kwa sababu ya vitu ambazo Saitani alikuwa amemwelezea. Na hivyo tunapoomba usitutie majaribuni, tunaomba tukijua kwamba majaribu iko na hailetwi na Mungu, inaletwa na mwovu Ibilisi akitaka kutuepusha mbali na njia za Mungu, sheria za Mungu, amri za Mungu, ili tukue watu ambao hawafanyi kile ambacho Mungu ametuagiza. Let us continue. It doesn't matter what you are going through, what you are passing through, but as long as you are doing God will, wewe, you can walk with God and God can walk with you. God can lead you. God can give you, empower you, and give you whatever that maybe your heart is desiring to have in this world. And even spiritually, you are going to become richer more than the people of the world. Kwa sababu hawa hawajui, lakini wewe sasa utakuwa mtu ambao anajua. So in verse 13, 14 anasema, lakini kila mtu hujaribiwa wakati anapovutwa na udanganyifu na kudanganywa na tamaa zake mwenyewe zilizo mbaya. Basi ile tamaa mbaya ikishachukua mimba huzaa dhambi, nayo ile dhambi ikikomaa huzaa mauti. Nao ile dhambi ikikomaa inazaa mauti. Mtu anajaribiwa na tamaa zake, vitu ambazo anahitaji. Umewacha Mungu, umewacha njia za Mungu, nasema sasa Mungu, mi nashindwa kutembea na wewe kwa sababu nataka pesa. Mungu, mi nashindwa kutembea na wewe kwa sababu nilikuwa nataka uniinue na mi bado hujaniinua. Sasa mi nita... So therefore, Kwa sababu ya tamaa zako, vitu ambazo wewe unataka, sio vitu ambazo Mungu anataka, vitu ambazo wewe ndio unataka. Mungu anataka tumwabudu katika roho na kweli. Ndio maana ametupatia ili ombi akisema kwamba let your will be done. Tunaomba tusijaribiwe, asitutie katika hizo majaribu, hizo tamaa ambazo saitani huleta. Kumbuka hata katika Mathayo Luka 4, pale ambapo saitani alipoenda kumjaribu Yesu Kristo, alimwambia piga goti chini, umetoka fasting, badilisha hii jiwe ikue mkate. Basi Yesu akamwambia hatutaishi kwa mkate peke yake, bali katika neno la Bwana. Basi akamwambia basi kama hiyo imeshindikana, hebu twende jirushe pale chini, kwa sababu ataagiza malaika zake Mwenyezi Mungu ili wakuje wafanye nini? Wakuje wakushike mkono, wakukumbatie usije ukajikwa. Yesu akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. So kuna vitu zingine we mwenyewe ukienda kufanya, Yesu Mungu umeniambia nifanye hii, unajaribu Mungu. Usimjaribu Bwana Mungu wako ati niende nijirushe juu ya ghorofa, mimi nimeokoka, sasa atatuma malaika wake watanishikilia pale chini. Wewe utakufa. Hautakufa kwa sababu ya ujinga wako. Hautakufa kwa sababu Mungu ametaka ufe physically body, unaenda kukufa kwa sababu ya ujinga wako. Manake haukujua Mungu sio Mungu wa kujaribiwa. There is some cases ambao unaweza usema ulikuwa unaenda kuvuka barabara, pikipiki inatoka huko, basi hizo ndio majaribio ambazo sometime Mungu anaweza akakuokoa nao because ameona that you are not aware. Yani ni kitu ambapo hukukuwa unatarajia. So hii unaweza ukaokolewa. Lakini kitu ambacho unajua tu hiki ni kibaya na wewe unaenda kufanya, basi word say usimjaribu Bwana Mungu wako. Manake sasa ukifanya mambo kama hiyo ni kama unamjaribu Bwana Mungu wako. Saitani akamwambia Yesu, akamjibu hivyo Saitani. Basi akaambia Yesu, sasa tufanye hivi, hebu inama chini uniabudu. Unaona hii dunia yote iko kwa uwezo wangu, nitakupatia kila kitu ambacho kiko ndani. Yesu akamwambia pana. Maandiko inasema usimsujudu mtu yoyote isipokuwa Mungu. Msujudie Mungu peke yake, lakini sio mtu yoyote, sio mwanadamu. Saitani akamaliza jaribu zake akaenda. So tunajaribiwa kwa sababu ya vitu ambazo saitani huwa anachunguza na anaona vitu ambazo unahitaji, vitu ambazo ziko ndani zimejaa moyo wako. Pengine unataka kubishana na mtu fulani, ako na matoka yake, unataka kubishana na mtu fulani, ako na limousine yake, unataka kubishana na mtu fulani. Hapo ndipo tunakosea na tunaanguka katika majaribu, na tukishaingia katika majaribu tunasema Mungu ndiye ameruhusu hiyo majaribu. Word say usitutie majaribu. So when you pray this prayer, already Mungu anaenda kukuokoa with all temptation, majaribio zote, manake utakuwa una understand jinsi ambavyo unapaswa kuomba. Na Mungu naye hatawacha uangamie ama ufedhaike kama already we ni mtu prayerful like that, na sio mtu wa kupayuka na kupiga kelele. Sio mtu wa kupigana vita. Mungu, nimekuja mbele zako, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa. Simple prayer, and then you go out, you do your things. Let us continue for us to understand so very well in Matthew chapter 5 verse 37. Matthew chapter 5 verse 37, na hapo ndipo tutamaliza nayo. Matthew chapter 5 verse 37. Matthew 5:37, the word says there. Ndiyo yenu iwe ndiyo na hapana yenu iwe hapana. Lolote zaidi ya hili latoka kwa yule mwovu. Wewe ukisema jambo nitafanya hivi, fanya. Ukisema hapana, wachana nayo. Ndiyo yenu na iwe ndiyo na hapana yenu na iwe hapana. Ukisema hapana, hapana. Ukisema ndiyo ni ndiyo, umekubali. Yes, it will be like that. Lakini sasa kama we ni mtu usielewa the word of God, kama we ni mtu usiyeridhika, mtu mwenye anataka mambo mingi, unaweka paka nimeapa, nitafanya, I swear, what and what.
Word say hizo mambo za kuapa kufanya nini. Wewe kama unasema ndio, wacha iwe ndio, kwa sababu unaweza hapa and then ukuje ushindwe kutekeleza. Kama umeambia Mungu ndio, nitakutumikia, mtumikie. Kama umesema hapana, wacha iwe hapana. Pray this simple prayer and God is going to be with you. And after this, I'm going to tell you how God is going to fight and open for you the door where you do not expect through your prayer. God bless you. Take care of yourself. And that is the end of the prayer, How to Pray, part 2. Tumeimaliza, haikukuwa kitu refu sana, na naamini ya kwamba itaimarika kwako na Mwenyezi Mungu atakubariki na atakutendea mema kulingana na jinsi ambavyo moyo wako inavyotaka. Tafadhali, pengine uko mahali hapo, you have a question or comment, basi unaweza comment, like, share, message us through there ili tuweze kuelewa. Subscribe to our channel, basi tutaweza kufurahia sana, na ninaamini ya kwamba tutakupatia jibu kulingana na jinsi ambavyo moyo wako inavyotaka uweze kuhudumiwa na huduma zako zitaweza, moyo wako itaweza kuridhika. Mwenyezi Mungu akubariki na akutende mema, fadhili zake ziwe pamoja nawe. Shalom and shalom. Bye bye.